Ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alimwendea mtu mmoja kwa Mtume, faqala ya Rasulallah, akasema ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mani ahaku nas bisahabati, ni mtu gani zaidi bora anayetakiwa kufanyiwa wema? Faqala ummuka, akasema mama yako. Qala thumma man, nani tena? Qala ummuka, mama tena. Faqala thumma man, qala ummuka, mama. Mama akatajwa mara tatu. Qala thumma man, qala thumma abuka, akatajwa baba. Kwa nini mama mara tatu? Mama anapitia mambo mengi sana, anapitia changamoto nyingi, hususan anapokuwa mjamzito vile, akishachukua ile mimba yako. Wote hapa ni wazazi, baadhi yetu ambao Mwenyezi Mungu hajawajalia, basi yote ni makadirio ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa yule aliyepitia anajua mama anastahili kufanyiwa wema. Mama alikubeba tumboni miezi 9. Wakati wa ujauzito mama alikuwa anapenda labda kula maandazi, akayaacha maandazi, anataka kula ndizi. Yaani wote ni udhaifu, anakuwa sio yeye, anakuwa dhaifu, mama anakuwa dhaifu. Akakuzaa wewe kwa uchungu, mimi pamoja na wewe. Wakatuzaa mama zetu kwa uchungu, wakatulea. Hata hapa wakina mama baadhi yenu mmekuja na watoto, mngeweza kuacha nyumbani, lakini yote hiyo ni huruma ya nani? Ya mama. Mama ana nguvu sana katika jamii. Angalia hata nyumbani akiwa mama hayupo, kunavyopooza nyumba inakuwa yani inatulia kwa sababu mama hayupo. Mama ana nguvu kubwa sana. Mama ana nafasi kila sehemu, mama ana nafasi. Na akatajwa baba. Baba pia alichukua jukumu la kufanya nini? La kukutunza. Lakini mama ndio alikuwa anafanya kazi kubwa sana. Ulimchafua, hakukusukuma, alikuwa anajiosha. Halali yeye mpaka ulale wewe kwanza. Hali yeye mpaka ule wewe kwanza. Mama zetu hao tunatakiwa tuwafanyie sana wema mama zetu. Kwa yule ambaye una mzazi, mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mpende sana mama yako. Jitahidi kumlea mama yako. Hakuna anayeweza kuziba pengo la mama, hayupo. Hata uwe na umri kama wa kwangu mimi, unatamani awepo, lakini wapi, hayupo. Unatakiwa umfanyie mama wema. Mama aliyetangulia muombee dua, aliyekuwa hai pia muombee dua, Mwenyezi Mungu amuimarishe afya, na ikifika hatima basi aondoke hatima njema, akiwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kumridhia. Mama zetu hao tuwafanyie wema mama. Kuna mwingine anatamani awe hata na, yani hata awe kichaa, lakini huyo atakuwa ni nani? Ni mama. Thamani ya mama. Mtume katuambia tuwafanyie wema mama zetu. Leo hii ni wangapi mtu unakuta anamtukana mama yake, mama aliyekuzaa kwa uchungu. Kuna uchungu ambao mtu anaupata kama uchungu wa kuzaa, kwa aliyeenda kuzaa hayupo. Tuwatunze mama zetu. Mwingine anapika chakula anakula hapa, mama yake hampi chakula. Mama anashinda na njaa, unakula wewe. Mama yako anaugua, anaumwa, anajisaidia, unashindwa kuonea huruma kwamba huyu alivyokuwa ana kazi zake, alikuwa anaweza kujisafisha, mama alikuwa anaweza. Leo mama hawezi, mama hawezi. Mwonee huruma mama yako kwamba huyu alikuwa anaweza kujifanyia mwenyewe, lakini leo hawezi. Mwonee huruma, usimtukane.
Usimsukume mama. Watu wanatamani hata kwenye simu zao waone jina la mama. Hakuna kama mama, hakuna anayeweza kuziba pengo la mama. Mtendee wema mamako. Wengine tuko hapa, mama zetu wako jirani, hata saizi tumekuja hapa hatujawapigia hata simu kumuuliza mama unaendeleaje. Hey, unataka nani amuulize mama yako? Unataka nani amuulize mama yako wewe? Nani amjulie mama yako hali? Unakula wewe, mama yako hajala. Hey, mama yako hajala. Unakula wewe, unajichana kuku kila wikendi. Mama yako amekula sikukuu ya mwaka juzi ndio anakula kuku, wewe unakula kuku. Mama, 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 hakuna kama mama, hayupo. Tuwatendeni wema wazazi wetu. Hakuna mbadala wa mama. Mme akifa utaolewa, mke akifa utaoa, mke akifa utaoa. Mama, tuwatendee wema mama zetu. Wakina mabinti mnaozaa, jitahidini kuwafundisha watoto wenu tauhidi. Wafundisheni watoto wenu ili waje wawalee vyema. Wapelekeni watoto madrasa ili wasije wakaja kutusukuma, kwa sababu malezi, ukimlea mtoto kitauhidi, ukija kuwa mzee wewe atakulea. Wazee wetu, mama zetu wanatutegemea sisi, wakishakuwa wazee wanakuwa dhaifu. Ulivyokuwa mdogo wewe alikuwa anakulinda usiende kwenye moto. Leo hii kawa mzee anajichafua, ni mtoto. Akishakuwa mzee ni mtoto, ni mtoto, ni mtoto. Anahitaji kusafishwa na yeye kama alivyokusafisha wewe. Anahitaji kusafishwa mama. Msafishe mama yako, msafishe. Usione kinyaa, kwani wewe ulivyokuwa unajichafua ulikuwa unajisaidia, wakati wewe yeye anakula, wewe unatoa uchafu, anakulisha unatapika, anakusafisha. Mama, mama, nani kama mama? Hakuna, hakuna anayeweza kulipa malezi ya mama, hakuna, hayupo, hayupo kama mama, hayupo. Mwenyezi Mungu arehemu wazazi wetu waliotangulia, wape mwisho mwema wazazi wetu waliokuwa hai, waondoshe maradhi ya Rabbi, tujalie sisi vizazi vyetu ya Rabbi, waje watuonee huruma wazazi wao tukizeeka, watuonee huruma, watulee kama tulivyowalea sisi. Na kama una mzazi wako mama mwenzangu hapo, kuanzia leo badilika, badilika, mpende mama yako, mpende mama yako, mpende. Watu wanatamani wawe nao, lakini hakuna, hakuna mbadala wa mama, hayupo, hayupo kabisa, hayupo. Kila siku dozi inatakiwa, kila siku tujitahidi kusalimia mama zetu, tufanye kama dozi kutwa mara tatu. Muulize mama yako kama unakaa nyumbani naye, nyumbani kwako unaishi naye, mtunze vizuri, hakikisha hata watoto wako wasimkwaze yule mama. Hakikisha walitulea kwa wema, walitukinga sisi tusiungue. Ukienda kutembea labda tu pembeni na nini, anakuja anakuzuia, anakurudisha. Leo hii yeye anashindwa kutafuna, akiwa mzee hawezi kutafuna vizuri. Akitafuna vile wewe unaona kinyaa. Usimuone kinyaa kwa sababu yeye hajakuona kinyaa. Na ndio ametujalia mpaka sasa tumekuwa hivi, ni watu wazima, tuna watoto wametulea wao. Kwa hiyo tuwapende sana mama zetu, tuwapende, tuwapende, tuwajali, tuwapende sana mama zetu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.